Na mtazamaji, Xinjiang, eneo lililoko kaskazini magharibi mwa China, limeibuka kama kitovu cha utalii na biashara kutokana na miundombinu iliyoboreshwa pamoja na nafasi yake ya kipekee ya kijiografia. Zaidi ya safari milioni 300 za watalii katika eneo hili zinanakiliwa mwaka 2024, huku biashara ikikua kwa asilimia 28 katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Wachambuzi wanasema kuwa mkoa huo unazidi kuwa lango muhimu la kuunganisha Asia na bara Ulaya. Maelezo zaidi katika makala yetu ya Ifahamu China.
Maendeleo ya haraka na faida za kijiografia za mkoa wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China yanamaanisha kwamba utaendelea kuvutia uwekezaji mkubwa na kuwaleta wageni wengi zaidi kutokana na miundombinu yake iliyoboreshwa kwa kiwango kikubwa na hadhi yake inayoongezeka kama kitovu kikuu cha biashara. Mwaka huu ikiwa inaadhimisha miaka 70 tangu eneo hilo lilipoanzishwa rasmi, jopo la wataalamu lilikusanyika kushiriki maoni yao kuhusu maendeleo ya Xinjiang katika nyakati za hivi karibuni katika mjadala maalum ulioandaliwa na CGTN. Kwa mandhari yake ya kuvutia, tamaduni na historia ndefu, Xinjiang imekuwa lengo maarufu zaidi la utalii. Eneo hilo lilipokea zaidi ya safari milioni 300 za watalii mwaka wa 2024, na wengi wanaeleza ongezeko hilo la utalii kwa sababu ya miundombinu na mtandao wake wa usafiri ulioimarishwa kote katika eneo hilo.
Not simply as a bridge between the developed part of China, where the industries and technology is transferred to the rest of the world through Xinjiang. It's not only a bridge anymore. It will become, because of the enormous investments in industrial projects here and technologies, that there will be enormous industrial activity here where things will be produced here instead of just shipped through Xinjiang.
Absolutely.
And then the massive economic cooperation agreements with Pakistan, with Central Asia, with all the neighbors of China who are also neighbors of Xinjiang, that the Xinjiang will become a completely different place.
Biashara ya nje ya Xinjiang ilikuwa kwa asilimia 28 mwaka hadi mwaka katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, huku ukuaji wa biashara ya jumla ya eneo hilo ukizidi wastani wa taifa kwa zaidi ya pointi 20 za asilimia katika kipindi hicho. Kama kitovu muhimu cha utekelezaji wa mpango wa ukanda mmoja na njia moja, Xinjiang imejitolea kujenga njia muhimu kuunganisha Asia na Ulaya, na biashara kati ya pande hizo mbili inaendelea kuongezeka hadi asilimia 18 mwaka hadi mwaka. Wataalam wanaamini kwamba Xinjiang haitaendelea tu kama njia kuu ya biashara ya kimataifa, bali pia kuwa ngome ya uzalishaji na kitovu cha teknolojia kutokana na nafasi yake, rasilimali za asili na sera nzuri za kiserikali.
And another thing is the facilities here are become better than years before. The government invests a lot to the local facilities like the hotels and the roads and all the transportation and for the tourist attractions.